Naitwa Jeremia Simeon Kituyo, mwenyekiti wa mabroka wa madini Tanzania, yaani CHAMATA. Kwenye mkutano huu ni mkutano mzuri, mkutano umekuwa mkutano wa mafanikio, maana tumeona wameongezeka pia wageni. Tunaziona fursa kutoka kwenye mataifa ya wenzetu, kwa sababu pia wao wamekuja kujifunza na sisi pia tunaweza tukapata kitu kutoka kwao. Maana yake tukaweza tukapata ufadhili kwenye masuala ya uchimbaji, lakini pia ufadhili kwenye masuala ya biashara. Mkutano huu ni mkutano wa kimataifa. Naona Wizara ya Madini kweli wanaendelea kufanya vizuri katika kipindi hichi, ila katika changamoto ambazo zipo, nafikiri Wizara ya Madini wanatakiwa kuendelea kuzishikia bango na kuhakikisha zinaondoka. Tunaposema mafanikio, mafanikio ni pamoja na kuondoa changamoto ambazo zinasumbua. Siku moja huyu waziri mpya ambaye ni Anthony Mavunde amesema kwamba kanuni zinazosumbua zitaondolewa, ziwekwe kanuni nzuri ambazo zitaleta mafanikio kwa serikali, lakini pia mafanikio kwa wafanyabiashara. Kwa mfano, kuna changamoto kwa biashara ya madini kwa sasa hivi kwa wafanyabiashara wa kati, yani brokers, kuna changamoto kubwa sana kwenye issue ya Tanzanite. Tanzanite kuzuiwa kuuzwa kwenye mkoa mmoja tu, hiyo ni hasara kubwa sana ambayo serikali wanaipata. Na kwa hasara kama hiyo, kwa kweli mimi ningeshauri serikali wabadilishe mwelekeo kwa haraka. Huwezi kusema unauza madini ya aina fulani kwenye mkoa mmoja wakati masoko umeanzisha kwenye mikoa yote Tanzania. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na Tanzanite niseme ni madini ambaye ni kiungo baina ya madini mengine. Lakini vile vile kwa changamoto nyingine, swala la leseni. Leseni za broker inakatwa kwa mkoa. Tuna mikoa ya kimadini 30. Sasa ukitoka hapa Dar es Salaam una leseni ya broker, ukienda labda Kilimanjaro ukate leseni, ukienda Lindi ukate leseni, ukienda Mbeya ukate leseni. Sasa unakata leseni 30 na uingie TRA 30. Yaani hata kama una mtaji huo umekufa. Kwa hiyo tumeendelea kuzungumza na wizara na Tume ya Madini na wanazidi kutuelewa, na tumewashauri waache leseni, biashara iwe huru. Lakini pia changamoto zingine ni hiyo swala la utoroshaji wa madini. Hilo swala la utoroshaji wa madini, sisi kama viongozi wa nchi kwenye wafanyabiashara tunapiga vita sana, yaani kwa ukali kweli kweli, na tunaishauri Wizara ya Madini na Tume ya Madini kufuta leseni kwa haraka kwa mtu yote atakayethibitika kwamba ametorosha madini.